Yes guys, mambo vipi? Dayonga hapa kama kawaida. Leo nataka tuelekezane jinsi ya kupiga biti kutumia sample za FL Studio bila kutumia zile sample za kuinstall, plug za kuinstall. Tunatumia plug za humu humu za kwenye FL Studio na sample za humu humu za kwenye FL Studio. Yes, twende kazi. Yes, sample kwa mfano plug za kwenye FL Studio ni kama hizi hapa Harmless, kuna key hizi hapa Morphine, kuna Flex ambayo hii hapa. Yes, zipo nyingi, kuna Citrus. Yes, kwa haraka haraka hapa naweza nisizione, lakini nitapokuwa nataka kuzihitaji nadhani nitazipata. Kuna Hamo. Yes, kuna 3X hiyo hapo. Yes, kuna GSM, ndio sample za kwenye FL Studio, GMS hiyo. Yes, yeah. Zipo nyingi kidogo ambazo zinaweza zikatoa tu mziki vizuri. Kuna Fruit hiyo DX10. Yes. Kwa hiyo mimi naanza labda na hii Harmless. Yes. Hakikisha kama kawaida unakuwa na melody, then ndio unapigia beat yako. Kuja kwenye preset kama kawaida hapa. Yes. Naichukua labda hii. Yes, hakikisha unakuwa umeshaweka tempo yako ambayo unataka kupigia beat yako. Yes. Yes, ukisha create kwa mfano hiyo melody yako ambayo ulikuwa nayo, yes, unaisikiza kama kawaida kwanza kama iko sahihi au la. Yes, baada ya hapo unaipangia mfumo wa chords ili ilete mvuto zaidi kama kawaida. Then baada ya hapo unaisikiliza. Yes, mimi nilikuwa nataka hizi za chini nizi duplicate, yani nizicopy, alafu nizishushe kwa code ya chini. Baada ya hapo unataka ukaminya shift ukasogeza hapa, then ukaminya control na kimshale cha chini zikaja hapa. Yes, ambayo hii ni kodi moja. Tofauti yake hii hapa inakuwa iko low, hii iko high. Yes. Yes, baada ya hapo nilikuwa nataka nizikopi na hizi hapa za juu, na zenyewe nataka nizishushe kwa chini yake hapa. Kwa nazikopi kama kawaida, then naminya control na kimshale cha chini. Yes. Yes, baada ya hapo naipeleka, naweza nikaminya control A then control B. Yes. Alafu naipeleka kwenye master kwa ajili ya kuifanyia mixing ili kukata ile base ya chini. Yes, naweza nikaiwekea kama kawaida parametric EQ2 hiyo, then nikaja hapa. Yeah, alafu nikaja hapa kwenye order 3.8 nikasogeza mpaka hapa. Yes, nikaiwekea na plugin nyingine effect labda. Yeah, baada ya hapo unakuja unaipangia hapa. Hakikisha unapopanga inakuwa kwenye line hapa. Yes, na unapotaka kuendelea kupiga beat unaweka 1 ya 4.
Alafu tunaweka hapa kwenye song ya yes. Baada ya hapo unaweza ukapiga kinanda kingine kutumia plug za umuhimu za kwenye FL Studio. Hapa tuna click E-Flex. E-Flex na yenyewe ni ya umuhimu kwenye FL Studio. Yeah. Labda tunatafuta guitar hapa. Yes. Yes, guitar hili. Yes, baada hapo unafungua ndani ya piano roll kama kawaida. Hakikisha unafuata kwenye hivi vivuli hivi ulivyopiga hivi. Yes, unaweza ukaichukua hii ya kwanza then ukaweka hapa. Ya kuna imetoka nje ya kivuli unaipandisha. Yes, baada ya kumaliza hapo unaweza ukaja hapa kwenye select ukaiwekea kivuli chekundu then ukamenya control B. Yes, baada ya hapo unaweza hii na yenyewe ukapeleka kwenye master hii gitaa yako hii. Ya tukaiwekea parametric EQ2 kama kawaida. Yes, baada ya hapo unaweza kuweka hata pattern labda namba 2 kwa ajili ya kuwekea zile drums. Kwa hiyo hapa lazima uende kwenye zile packs ili upate zile rims. Packs yenyewe ni hii hapa ambayo unaacha sana hizi za kuinstall ambazo unakuja hapa kwenye instrumental, hizi drums za humu humu ambazo ndio unapata kick hizi. Umeelewa ndugu yangu? Kuna hizi snare zake, kuna hizi rims za humu humu kwenye FL Studio. Ukienda pale kwenye packs, kwenye drums hapa kwenye ya Ndio unakutana zote hizi hizi Flex, Legacy hizi. Yes. Yes, kuna hizi percussion tunakutana na hizi konga. Yeah. Hizi zote ni sample za kwenye FL Studio. Kuna hizi shaker hizi. Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni kuchagua zile sample ambazo zinaendana na chords yako. Yeah. Kick unazikuta hapa kwenye drums. Kuna drum ile ya kwanza, kuna drums. Kick ambazo unazikuta hapa ambazo zimeandikwa hip hop hapa. Unaangalia ile kick ambayo ina sound vizuri. Yes, nadhani mwenyewe unaona jinsi ambavyo unaweza ukatumia sample za kwenye FL Studio na plug za kwenye FL Studio. Kwa hiyo guys, tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kalama cha kengele ili unapata kazi zangu kwa haraka zaidi. Kwa baada ya hapa unaweza kuongezea vitu vingine baadhi ambavyo vitaendelea kupendezesha beat yako. So tunaendelea. Kwa mfano tulichukua ile shaker ya huku kwenye FL Studio ambayo ndio hii.
Hii shaker tunaweza tuka click hapa kwa ajili ya kuzifanya zipande na kushuka hizi. Yes, baada ya hapo unaweza ukaangalia tena kitu gani kingine, labda tutumie labda tena hii pia kwenye FL Studio ambayo itatupa saundi nzuri, labda hii yes. Ya hapa unaangalia tu kipi ambacho kita saundi vizuri. Yeah. Ya, ukiona kama kitu kina hakiendana na feeling yako unaweza ukabadilisha. Yes. Kwa unachofanya unakuwa una copy hapa afu unakuja kufananisha na huku kwenye kivuli chako. Kama zitakuwa zimehama unachezesha, kama imetoka nje ya kivuli. Kwa hapa mimi ninachofanya na copy naangalizia huku kwenye kivuli changu, then na control B napandisha juu, kwa vile nilikuwa nataka iwe chords ya juu. Yeah, inabidi tena irudi vile vile, kwa lazima tu select. Yes, then na control B kama kawaida. Yes, kwa hiyo hapa tukatumia tena bass, tukatumia labda Morphine ambayo yenyewe ni plugin humu kwenye FL Studio. Yes, labda tukatafuta bass hapa. Yes. Yeah, noma sana. Unafungua ndani ya piano roll kama kawaida, unapiga bass lako kwa kufuatisha hizi nani. Yes, kwa hiyo tunaweza tuka select tena kama kawaida hapa base yetu. Yes, tukamia control B.
Sasa hii base yetu kama unakuwa hujaipenda unaweza ukaitafutia base nyingine, au unaweza ukatesti tena hii hapa 3x0SC ambayo ina setting zake. Ukitaka kuinani unashusha tu hizi za juu mbili. Yes, kama unavyoona hapa, hivi vitu vyote tulivyopiga ni sample za kwenye FL Studio na Plug. Kwa guys, tusisahau kusubscribe kama kawaida, kubofya kilama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. Na kama kuna mtu anahitaji sample sasa, tukiachana za kwenye FL Studio, yeah, unaweza ukanicheki hapa kwenye namba yangu hapa juu ukapata hizo sample pamoja na plug. Yes. Yes, tunaweza tukatumia labda hata ile Sytrus hapa, tuangalie. Hiyo Sytrus iko wapi hapa? Kuweka kinanda labda. Macho yangu hayaoni vizuri, ni hii hapa. Yes. Cha msingi tu wewe unachagua vile vinanda ambavyo vinaendana na chords yako, yani ile malindimo ya mziki wako. Yes. Kwa hiyo nikakopi afu nikaipestia hapa. Yes, tukaiselect tena hapa ili ikamilishe mzunguko, tukamenya Control B. Yes, baada ya hapo unaweza ukaja hapa kwenye pattern yako ambayo umepigia vinanda vyote. Sasa hapa unaweza uka sprint by channel, kila kinanda kije kwenye pattern yake, alafu hizi za juu unazi delete. Kwa hiyo tuna select hizi zote zije kwenye pattern moja, ya tunaweza tukaziweka hata hapa. Kwa hiyo hata hii kiki yetu hii, yes, tunaweza tukaicut hapa.
Then tukapaste kwenye pattern nyingine tena. Yes, unaweza kuweka kwenye kupanga biti. Kwa mfano kwa nimekati pattern moja namba 7, naweza kwenye kuweka huku sasa kwenye uwanja wetu wa kupanga naweza nikaweka hata kwenye pattern namba 1. Yeah. Yeah, kwa hiyo hapa unaweza ukaanza kupanga biti yako kutokana na mahitaji yako, unataka ianze vipi. Yes. Yes guys, hivi ndivyo ambavyo unaweza kutumia plug za kwenye FL Studio bila kutumia zile plug za kuinstall wala sample za kuinstall. Kwa hiyo guys, tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya kilama cha kengele kama kawaida. Yes, ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. Na kama mtu anataka full tutorial zenye muda mrefu hata masaa 2, saa 1.5, unaweza ukanicheki hapo kwenye namba yangu ili na wewe upate kupata hizo tutorial au sample au plug. Yes guys, nadhani kufikia hapa ndio mwisho wa tutorial yetu guys. Tunaweza tukasikiliza biti yetu, sio mbaya, tumeelekezana kitu fulani. Nadhani aliyeelewa ameelewa, ambaye hajaelewa zaidi anaweza akanicheki ili nimueleweshe. Kuna namba yangu hapo juu ipo guys. Yeah.